Wakenya, habari zenu. Kuna jambo moja ambaye nataka nifanye very clear hapo. Raila Amolo Odinga ni mtu anapendwa katika kila kona hii nchi. Kupoteza Msambweni haimaanishi ya kwamba umaarufu yake imepotea. Hapana, Raila anapendwa kwa kila kona. Msambweni tumepoteza sababu ya ubroka, mtu ambaye ako na interest yake analeta kwa chama. You cannot use ODM as a shield for your business interest. No. Baba, hatuwezi kubali hiyo. Baba, wananchi wanakupenda, hata wewe unajua. Hawa kupe ambayo wamekaa kando yako baba, angalia hawa na macho mbili. Number two, why are we losing in Coast? Our support base in Coast compared to 20, from 2013, 2017 up to now is dwindling. Why? Because of one man called Joho. Joho wants to control everything. Yeye ndo anataka kusema on behalf of everybody in Coast. Oh, in ODM matters. Kwa nini? Yeye juzi ameenda Msambweni akatusi Mvurya. Mvurya hajawahi kosea yeye. Yeye amefanya nini? Eh? Hawa ambao viongozi wote ambao wanatoroka ODM ni sababu ya Joho Coast. I think there is something which is wrong. Na Raila lazima afungue macho aangalie. Tumepoteza Aisha sababu ya Joho. Tumepoteza Dori sababu ya Joho marehemu. Mashetani sababu ya Joho. Jicho Pevu sababu ya Joho. Hawa wote leo ukikalisha hawa ukiwauliza roho yenu iko wapi, watakwambia ni Raila. Lakini sababu ya mtu anaitwa Joho, cartel mkubwa, broker, hataki kukubali divergent opinion, anaogopa watu ambaye ni waerevu kushinda yeye. He feels threatened by, if you are more intelligent than him, he feels threatened, which is wrong. Hii ni siasa, hatuko kwa competition. Everyone here wants to better the life of his people. Mimi nataka kusema kitu moja. Kama Joho ndo ataendelea kubaki kwa ODM Coast na aendelee venye anaendelea huko, tumepoteza watu wasahau. Hii ya juzi ni kidogo, hii ya juzi ni kidogo, na bado kama if ODM will not re-strategize and rethink, we are yet to see more. Thank you very much. Na moja ambaye kabla sijasahau niongeze, watu wanasahau sana. Joho huyu Joho mwenyewe alikuja Embakasi by election akapiga kelele, tukapoteza. Ajenda yake kuu anataka kutumia platform ya ODM message, platform ya ODM kuendeleza ajenda zake. Kama umechoka na chama, if you want to run for a presidency, wewe jipange, toka kwa chama, tengeneza chama yako, kutana na Jakom kwa ballot box. Sawa? Hii mambo ambayo unaleta fitina kwa ODM, Wewe unaleta fitina among the party officials. You know, some party officials are more loyal to you than Raila. Why? We have one center of command. Sisi party leader ambaye tunajua ni Raila Amolo Odinga. First deputy party leader Wycliffe anaitwaje Ombesta Oparanya kutoka Kakamega governor. Wewe ni watatu. Kaa kama mtu ya tatu, usikae kama mtu ya number 1 ama number 2. Hapana, wewe nafasi yako ni number 3. Tafadhali heshima kwa hierarchy ya ODM. And going forward, I think ODM wenyewe watajiamulia so that they do things differently and genuinely with open heart, so that ile upendo watu wako nayo towards Raila irudi. Let the people feel that venye wanapenda Raila hao pia upendwe, chama ionyeshe. What is the need of having branches all over and then when it comes to decision making, hapo na huyu masimu masimu masimu, everything is changed. We need to say no to that. Chama irudi kwa wenyewe na wenyewe ni watu. Asanteni sana.